Ni wale waliokuwa wanampinga naibu wa rais. Wamesisitiza kuwa Ruto hatoacha kutoa mchango kanisani. Willy Lusige anasimulia.
Ni katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Komothai, kaunti ya Kiambu, ambako naibu wa rais William Ruto alisisitiza kuwa chama cha Jubilee kipo imara na kamwe hawatakubali kugawanywa.
Watu wasituletee mambo ya kisirani na mambo ya fujo na mambo ya watu kugawanyika. Sisi tutasimama imara kama chama ya Jubilee.
Huku hayo yakijiri, kikosi cha Tangatanga kilizuru eneo bunge la Likuyani na kupinga kauli za kuwazuia viongozi kuhudhuria hafla za kanisa na kutoa mchango, wakisisitiza kuwa naibu wa rais ataendelea na moyo wake wa kutoa.
Ole Sapit, kama kweli sadaka ya politician ni chafu, ile 8 million yenye mheshimiwa alikuwekea kwa briefcase, wewe Ole Sapit, rudisha hiyo pesa kwanza.
Sisi tunataka kuheshimu hawa mahubiri wetu, na leo hii nataka kuhakikishia nyinyi tumekuja na tutajaga kwa ukarimu, si kwa sababu tuko naye, sisi sio matajiri, lakini tunataka tufanye kazi kwa pamoja.
Viongozi hao wanadai kuwa naibu wa rais anakandamizwa na wapinzani wake ambao wananufaika na nafasi za uteuzi serikalini.
Watu wenye walikuwa wanatusi deputy president ndio wamepewa kazi. My brother Dr. Khalwale, if you are looking for a job, there is only one qualification in this country. Anza kutusi deputy president and you'll be given a job.
Inadaiwa Rais Kenyatta amemsaliti naibu wake kwa kuwa karibu na upinzani huku akisahau ahadi zao, wengi wakionekana kugura ODM na kuhamia Tangatanga.
Ulichomeka mikono, Ruto akachomeka mikono, sasa umemuacha, umekaa kwa meza na adui unakula.
Tafadhali usitupe ndugu yako William Ruto. Alikuokoa wakati ulimhitaji, muokoe wakati atakuhitaji.
Pia sasa wanataka jamii ya eneo la Magharibi kupewa nafasi ya kuongoza chama cha Jubilee.
Kiti sitawacha. Rais akininyima itakuwa ni vibaya. Atakuwa ni ukabila.
Viongozi hao walizungumza katika hafla ya ibada maalum ya mseto wa